Disemba 9, 1961, bendera ikapanda na kupepea, nyimbo za ushindi zikaimbwa. Kisha ikaanza safari ya kufanya ndoto ya taifa la Tanzania iwe kweli. Baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere akaianzisha safari, kisha ndoto ikawekwa mikononi mwa Mzee Ruksa, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, aliyetoa ruksa ya kufanya mageuzi makubwa kiuchumi na kisiasa, akifuatiwa na hayati Benjamin Mkapa aliyesimika misingi ya ukweli na uwazi. Kisha rais mstaafu Jakaya Kikwete akaendelea kwa ari, nguvu na kasi. Hayati Dr. John Pombe Magufuli akapokea kijiti, akiunganisha nchi kwa miundombinu imara. Yeye Mungu aliyemchukua hayati Dr. John Pombe Magufuli hakuliacha taifa letu, kwani alitupa nyota ing'aayo, rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndani ya miezi 9 tu ya uongozi wake, amefungua na kukuza uchumi kwa kasi ya ajabu. Amefanikisha upatikanaji wa trilioni 1.3 zinazokwenda moja kwa moja kwa wananchi, kutoa huduma za kijamii na kufufua ajira na biashara zilizoathiriwa na janga la korona. Nuru ang'avu inaonekana. Ndoto ya kuwa na miundombinu ya kutosha inaendelea kutimia. Wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa darasa la 7 wakianza masomo kwa pamoja mwezi Januari, hii ikiwa ni mara ya kwanza katika historia. Huko vyuo vikuu mikopo lukuki na inazidi kuongezwa. Hospitali, zahanati na vituo vya afya nchi nzima zinaboreshwa na kujengwa kila kona ya nchi. Nuru inaonekana kila sekta. Rangi nne za bendera yetu zazidi kupepea kwa nguvu kubwa zaidi, kuonesha kwamba miaka 60 ijayo itakuwa ya neema na maendeleo kwa taifa letu. Mungu ibariki Tanzania. Miaka 60 ya uhuru. Mama yuko kazini.